Ni sahihi, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 huu. Ni dabi kweli, na itakavyokuwa dabi huwa hatujui ni nani, lakini kila mmoja aliyechanga karata zake ndo mshindi mwenyewe. Na sisi kama Yanga tuko vizuri, tuko vizuri. Wao tu tunachokiomba kikubwa ni uamuzi uwe wa fair, kwa sababu mtu akifungwa kimpira hata sisi tunampongeza mwenzetu, lakini sio uamuzi wa makando kando. Hilo ndo tunaloliomba,
Sio waamuzi
wa makando kando. Kama mtu amefungwa au mtu hana mpira uonekane uwanjani. Tulifungwa bao 2 kipindi kile, tukakubali tumefungwa kimpira, lakini angalia dabi tuliocheza Tanga haikuwa fair, na ndio maana tunaomba ndugu zetu atakayepewa dhamana ya kuchezesha mpira wa tarehe 5 hebu angalie sheria zinasemaje, sio kumbeba timu pinzani au timu ya kwake inayomhusu. Angalie mpira unachezwaje, na kama ni mpira sisi tuko vizuri. Wao acha atambe, mara mgeni rasmi Kibu Dennis, mara nani, sisi tushafunga sana. Kibu Dennis ni nani? Hizo ni tambo ambazo hazina maana yoyote kimpira.
Ndio. Tumeona umesema kwamba mechi ya Tanga walicheza ndivyo sivyo, ama wachezesha sivyo, ama maamuzi yalikuwa sio, lakini mechi nyingine ile mlipigwa 2-0. Pengine hii haiwanyong'onyeshi kwamba mnaenda kupoteza tena?
Hapana, mpira wa dabi huwa ni aliyezichanga karata zake, na mpira wa dabi huwa huwezi kujua nani anashinda, na mpira una matokeo matatu kama ninavyokuambia, kuna kushinda, kuna kudraw, kushindwa. Lakini Yanga sisi tuna tokeo moja tu la kushinda, kuwaonyesha sisi ni wakubwa zaidi yao wao. Ila haya yote wanayotamba, mara mgeni rasmi atakuwa nani, mara atakuwa nani, sisi tunaomba tu hebu tarehe 5 watuondolee huyu mechi hao akina dada kukaa katikati pale. Sisi hatuwafahamu kama sisi wengine. Wewe angalia mechi zote hata Ulaya, mwanamke hawezi kukaa ndani. Anajua sheria gani? Sana sana yule mtu wa kutumwa tu. Akikaa lazima maamuzi yake atakuwa sitofahamu, zitakuwepo nyingi. Angalia wenzetu wote, hata makombe yaliyoisha ili kombe linaloendelea, kuna mwanamke gani pale yuko refari? Hata Lanzimeni kuna mwanamke pale. Tunaomba kesho aweke mwanamume, siku ya tarehe 5 aweke mwanamume na afuate sheria zinazotakiwa. Na kingine nachokiomba ndugu mtangazaji, ni kwa nini kila siku itakavyofika mechi ya dabi refa amechezesha mechi 2 zilizopita unamkuta huyo huyo Baraka Yoko mara nani? Kwa nini marefa wengine hawapo? Kama hawaamini basi watuambie kwamba kuna marefa watatu tu Tanzania nzima ndio wanajua kuchezesha mpira.
Lakini inaonekana tayari Yanga mshaanza kunyong'onyea, mshaanza kukata tamaa, mmeshapigwa au ipoje? Maana naona tayari mmepoa, hamna shamla shamla zile kwamba mnyama anaenda kufa tarehe 5.
Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa, na tarehe 5 Simba atafungwa. Na ukiona tu hivi tumenyong'onyea, tumekaa kimya, tuna mengi tunayafahamu na mbinu anazotumia zote tunazijua. Sasa wasubiri tarehe 5 wataangalia nani ataibuka kidedea. Na kingine, Simba aache mchezo ile iliyopitwa na wakati ya kishamba au ya kitoto. Habari zile za kupiga washabiki sasa hivi tulisha ziacha. Mshabiki wa Simba, wewe ni ndugu yangu, mimi ni Yanga, tukae pamoja tuangalie mpira unachezwaje. Hizo ndio soka za Kiulaya, sio mshabiki wetu kapigwa. Kwanza mechi ya tarehe 5 wameifanya iwe attention kubwa sana kwa wao, sababu Yanga sisi kufanyiwa tunaweza kulipiza kulikoni wao. Na siku hiyo tunaomba tu wakae vizuri, kwa sababu kama ameonyesha kitendo kile na sisi viongozi mpaka wamekikemea, mwanasheria wetu ameweka kwenye mitandao, TFF imenyamaza, haijaweka kama baba, haijaweka chochote. Sasa siku ya tarehe 5 tukilipiza, sisi tunajua tunalipiza zaidi ya hapo walipoanza.
Kwao ni unyama unyama.
Tarehe 5 ni unyama kuanzia uwanjani mpaka kwa washabiki, unyama unyama bila kujuana. Tutarudisha ile ya enzi ya zamani kwamba wao wakianza sisi tutamaliza. Ni unyama mnyama. Ndio maana unaona Yanga iwe viongozi iwe washabiki tumenyamaza kimya, tunasubiri tarehe 5. Kama kweli tutaenda hivi mpaka tarehe 5, kauli yoyote haijatoka TFF na viongozi wa Simba hajakemea kitendo kile, wamekichukulia ni sahihi. Sasa tunaanzia uwanjani mpaka nje ya uwanja.
Inaonekana hii kwenda kimya kimya ndo mtakavyokimbia kimya kimya sasa.
Sisi hatuwezi kumkimbia Simba. Simba ana mpira. Hebu nitajie mchezaji mmoja mmoja kwa viwango gani alichonacho. Mchezaji mmoja mmoja wa Simba utaje na wa Yanga, ulinganishe viwango vyao, ni sahihi?
Kibu Dennis mkandaji.
Kibu Dennis ni nani katika Yanga? Kibu Dennis kwetu sisi hawezi kupata namba hata moja.
Yule pale wanamtegemea ni mfungaji wao, lakini kwa Yanga ile pale utamtoa nani mweke? Umtoe Pacome mweke Kibu. Yaani Kibu akija kwetu sisi ni mtu wa kubrush viatu. Ni sahihi.
Kweli?
Ni sahihi kabisa.
Tusije kuanza kukimbiana hapa.
Hapana.
Kwa sababu naonekana mshaanza kuwa wa kimya kimya kwamba mnaogopa kwamba akishapiga mwenyewe unasema sisi tulikuwa hatusemi chochote bwana, tulijua.
Ni sahihi. Mechi ni ya kwao. Wenyeji ni wao.
Kwa wao washashinda.
Wana uhuru hata wanavyotaka. Sio kwa mdomo. Kama kwa mdomo ameshinda ni sahihi, lakini mechi hii ni ya kwao. Ikifika zamu yetu na sisi uwanja wetu. Yupo bwana mdogo Ali Kamwe anawaweza. Ni mtu mdogo tu anaweza. Yule mwingine aliyemfungia wanajua alichokuwa anakifanya, lakini Ali Kamwe naye anawaweza kwa nafasi yake. Alafu kingine, kwa nini Yanga tu akiongea msemaji wa Yanga mara faini mara, vitu vinavyofanyika viko hadharani. Yule kumkejeli refari ni kumfundisha yeye ajifunze kutokana na yale anayofanya, sio kufungiwa milioni 1 nini kwa Yanga. Hali kama tumemwambia yeye asilipe, tunalipa sisi. Viongozi wa matatu tutalipa ile milioni 1, na akitaka hata milioni 10 tunalipa sisi, sio Ali Kamwe.
Asante sana katibu. Ukitazama, tutazame mechi ya Jumamosi. Yanga anaenda ugenini mbele ya Simba. Pengine labda nyinyi kama wanachama mmejiandaeje kwa kuelekea kuisapoti timu siku ya Jumamosi?
Kwa kweli kuisapoti timu tuko na hali ya juu sana. Na ndio maana unaona ndugu mtangazaji, kila tawi tumeazimia kama sio magari mawili matatu, yote tutaenda uwanja wa Taifa kwa kuisapoti timu yetu. Na hiyo mechi tunataka tuwaonyeshe Yanga ni kubwa. Hayo makando makando yalionao mara marefa kuwabeba mara nini, basi tunataka sasa ile mechi ya Jumamosi tufunge goli ambazo zikakataliwa, hata ulimwengu wenyewe utaangalia kwamba Tanga ilijirisha mara offside mara nini, na goli zingine wakikaa nasema ni clear goli. Sasa tunataka tuonyeshe Jumamosi Yanga ni mkubwa kuliko ya Simba, na Aziz Ki wasifanye faulu, wataumiza yule. Ni sahihi, ataumiza.
Wanasema kuna ukuta wa Yeriko pale, Che Malone Fondoh pamoja na Henoki Inonga, muogopi na safu ya ushambuliaji butu mlionayo.
Ndugu mtangazaji, pale hakuna ukuta wa Yeriko. Yanga ina wazawa utatu mtakatifu huko pale nyuma. Kibu, yupo pale Mwamnyeto, pembeni yupo hapa, yupo Baka, yupo Jobu, Yao yupo. Sasa ukuta huo Yanga ndio ingekuwa inaitwa hivyo tungesema hivyo, lakini sio Simba. Na Yanga ina forward sio hiyo. Sasa hivi beki ni forward. Hatutegemee forward moja. Beki ni forward. Sasa wao watachagua nani awafunge siku ya Jumapili. Ni sahihi.
Wao watachagua
nani awafunge katika wachezaji wote wa Yanga? Kwa sababu sisi wote tunachukulia ni washambuliaji. Hakuna mchezaji ambaye hajui kufunga mle ndani, wote wanafunga. Sasa hivi tumeondoa ile dhana ya kwambia akabwe Mayele. Sasa hivi tunasema wote wanaitwa Mayele.
Wote wanaitwa
Mayele. Sasa wao watafute ni Mayele yupi atakayowafunga. Ni sahihi.
Nani unamuona na goli lake siku hiyo?
Mapema tu. Pacome Zua.
Pacome.
Mapema tu zua zua Pacome na waumiza wale.
We.
Mapema tu. Na hiyo tukitoka uwanjani ndio niulize mapema tu. Wao niulize, nitakwambia kwa nini amewafunga.
Nije nikuulize.
Kwa sababu wanavyopita huku na sisi tunajua tupite wapi. Kila moja unajua unavyotaka mbinu na mwenzako unaenda kila moja kimya kimya. Na safari hii wao ngoja aongee, lakini sisi hatuongee, tunasubiri siku ya Jumapili. Ni sahihi.
Msubiri siku ya Jumapili ndio mwanze kuongea sasa.
Ni sahihi.
Mkiwa tayari mshapigwa.
Hatuwezi kufungwa. Mimi nakwambia hivi, Simba hatufungi. Simba anatufunga kwa makando makando yao, mara refari mara nini, lakini sio kwamba Simba anatufunga kimpira. Na mpira wa sasa hivi Simba hana mpira wa kutufunga. Hivi ndugu mtangazaji, mimi naomba tu kama TFF wananisikia au uongozi unasikia, siku moja tu tuchukue marefari kutoka nje tuwaweke pale ndani. Sasa Simba na Yanga tucheze. Na mimi niliomba mashindano yetu tunayocheza tuliopangiwa haya makundi tungepangwa na Simba. Hakuna refari wa Simba pale wa Yanga, tucheze na Simba. Utasema anachokisema, hana uwezo wa kutufunga Simba.
Midfield teacher yupo pale katikati pale.
Hakuna mtu ticha gani?
Yaani mimi na viungo mpaka vingine nashindwa ni wacheze wapi. Abubakar Salum na viungo vingi sana Yanga, nashindwa wengine atapata namba wapi. Ndio maana unaona pale Yanga yoyote tukimtoa ukimuingiza mwingine, wala hata washabiki hatulalamiki, hata viongozi hatusemi umemweka kwa nafasi gani. Yoyote pale anaenda. Wachezaji wote wale wanacheza namba mbili mbili. Kwa maana hiyo mimi sihofii timu yangu, nahofia waondoe hayo makando makando yaliyokuwepo ili kusudi mpira uchezwe kwa nidhamu, kwa hekima, na mtu ashinde katokana nini na mpira aliyoucheza. Ni sahihi.
Sawa. Pengine labda ukitaka kuanza na kikosi chako, ungeanza na nani kwenye mechi ya Jumamosi?
Kikosi kinajulikana. Yanga ndio maana nimekwambia mimi na vikosi hata nikiweka vitatu, yoyote nitakayemweka anacheza. Yanga yoyote atakayekuwa amepewa siku ile namba ni mchezaji anaweza kufunga Simba. Ni mchezaji yoyote utakayemweka anafunga Simba. Kwa maana hiyo nikikupangia nitakuwa inatoa siri za kambi yetu. Waache siku hiyo ataangalia tunakitaja siku saa 11:30. Mechi inaanza saa 11, saa 10:30 tukutajia kikosi. Atakayeanza yoyote atakayopangwa na yule bwana Gamondi, tayari Simba kapigwa. Mimi nawaambia waje tu. Waje kwa wingi, waje na matumaini yao kama wao wanavyotegemea kwamba tutafungwa, lakini mwisho wa mwisho naomba simfukuze kocha wao kwa kipigo atakachokipata, kwa sababu tumeona hii kuachia mahala amebebwa Tanga, mahala amebebwa goli mbili, wamekuwa sasa hata midomo wanayo. Sasa tunataka tuwaonyeshe Jumapili Yanga ni mkubwa kuliko ni Simba kabisa. Waje wao wakiwa na matumaini kwamba watafungwa tu.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga wanaokutazama kwa hivi sasa kuelekea dabi ya Kariakoo?
Yanga tumejipanga, washabiki waje wao mikoani, wachukue magari waje tu. Viongozi sisi tuko sawa wa Dar es Salaam na viongozi wote tumekaa na tunajua ni mechi ngumu, lakini ushindi tunaombea tutakuwepo siku hiyo. Na hiki tutachokifanya tutaka tutoe fundisho kwamba ulimwengu wote ujue kwamba ni Yanga kubwa Tanzania, sio kama wanavyoiita Simba sijui mkubwa ni nini. Simba kwa maneno, lakini sio Simba kwa kucheza mpira. Basi Jumapili tunaomba waje, na ndio maana Yanga sasa hivi hakuna kiongozi yoyote atakayemhoji kitu akakwambia. Unavyokwenda kwenye mawindo usitoe silaha zako, unanyamaza kimya, acha wasichonge. Wao wamlete Kibu. Kibu Dennis si mgeni rasmi. Basi Kibu Dennis ataondoka na magoli yake.
We.
Ni sahihi. Tuko vizuri.
Tusije kuanza kukimbiana hapa jioni.
Tuko vizuri. Ulishanihoji mara mbili mara tatu, nikikuhakikisha kuna ushindi, kuna ushindi kweli. Na Jumapili tumejipanga kweli. Na wao wameanza kulinda uwanja. Hii ni wiki ya pili wako uwanjani. Sasa hizo ni imani za kishirikina za zamani, tushatoka huko. Sasa hivi mpira unachezwa mguuni, sio ushirikina. Basi ingekuwa ni ushirikiana, Sumbawanga angekuwa mabingwa sasa hivi au Tanga.
Wangekuwa
mabingwa Sumbawanga au Tanga. Tunaamini wale ndio washirikina wakubwa Tanzania nzima, lakini hawana timu na haijawahi. Zipo dabu za Kariakoo. Kwa maana hiyo kukaa pale unajinyima usingizi tu. Umekaa wiki mbili tatu nafungwa. Sasa inamekusaidia nini? Twende mpira wa kisasa kama Ulaya, umefungwa, umefungwa. Mbona sasa hivi mimi ni mpenzi wa Manchester. Mbona nakubali tu kama anacheza na Man City najua leo hapa nafungwa. Na ndio inavyokuwa Jumapili kwamba mimi ni mkubwa kwa Simba, waamini nitawafunga mimi tu.
Sawa, tutatafutana kwa tochi hapo katibu.
Ni sahihi, wewe njoo nitafute mimi, nitakuwepo hapa hapa na nioji kwamba nilikwambia amefungwa hajafungwa. Na kama kuna mtu wa Simba aje aweke ahadi yake kama anatufunga kweli.
Asante sana.
Asante.